Pata nyuma.
Mheshimiwa Rais, hii ni kati kama injinia alivyotuelezea, tuna maduka 162 ni kati ya haya maduka, na katika sehemu hii wote watu washonaji na wanaouza vitambaa.
Tumetembea. Elezea, elezea huku naenda.
Usiende spidi, wewe tunamweleza rais, sema huku tunakwenda.
Elezea, elezea huku tunaenda.
Mheshimiwa Rais, tunaendelea upande wa maduka. Mheshimiwa Rais, hii ni sehemu ambayo tumewaweka ni machinga. Ni sehemu ya machinga ambayo katika ile zoezi letu la kuwatoa machinga barabarani, kwa tuna sehemu ambayo ni kubwa, basi tuweze kuwatoa barabarani kwa ridhaa yao na kuweza kukubali kuwa katika maeneo haya.
Mike ni moja. Iko
Mike.
iko moja.
Hii hapa.
Hiyo haingii kwenye hiyo speaker. Inaingia kwenye magari, kwenye hiyo speaker haingii. Sanitize
Sanitizer.
haingii kwenye hiyo.
No.
Hiyo ya kwenye magari, ya kwenye magari tu.
Yeah.
Hii ya gari.
Ya blue, toa ya blue.
Wamebadilisha. Umebadilisha, umeweka date. Haina date. Hajaweka date.
Hebu niazime hiyo simu.
Ngoja tu sanitize.
Wafanyabiashara, habari ya asubuhi. Hamjambo? Marahaba, biashara zinaendaje? Salama, Mungu anasaidia. Lakini si mnashukuru mmekaa pazuri, si ndio? Ukitofautisha na kule barabarani, huku unakaa pazuri, mtoto ananyonya vizuri, pa kujisaidia pako vizuri, ndio? Haya, mimi nawatakia biashara njema. Haya, changamoto nyingine ndogo ndogo tumezipokea. Waziri yuko atazungumza na mkuu wa mkoa na mkurugenzi, tuone jinsi ya kuzitatua, sawa? Haya, nawatakia kazi njema.
Mheshimiwa Rais, tunaendelea ni kwenye maduka. Kwa hiyo eneo lote hapa ambalo limezunguka maduka ni eneo la machinga. Tunaelekea sehemu nyingine kama alivyoelezea engineer, ni sehemu ya basement ambayo tutakutana na wafanyabiashara wa matunda na wafanyabiashara wa mboga mboga. Na upande wa kulia kuna wafanyabiashara wanaouza mboga mboga, kuna nyanya na vitunguu, bidhaa zote zinapatikana hapo. Mheshimiwa Rais, na kuelekea chini kwenye basement kuna maduka pia upande wa nyama, na tunaelekea pia kwenye upande wa wafanyabiashara ambao wanauza matunda. Mheshimiwa Rais, hii sehemu ya
Basi tuliposema kupanga wafanya biashara, maana yake ni hii inayotokea hapa. Hapa mko pahali pazuri zaidi kuliko kule barabarani, si ndio ndugu zangu? Hapa mnafanya biashara zenu kwa raha na kumependeza kuliko mlivyokuwa mabarabarani na lile soko la ajabu ajabu lililokuwepo. Kwa hiyo hii ndio azma ya serikali yenu, katika miji yote kuwe na masoko makubwa ya aina hii, wafanya biashara mpate pahali pazuri pa kufanya biashara zenu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kupata soko. Tunajua kuna changamoto ndogo ndogo, waziri wenu yuko hapa, mkurugenzi yupo na mkuu wa mkoa yupo. Tumezungumza hizo changamoto zitatuliwe ili mfanye biashara zenu vizuri. Sawa ndugu zangu? Basi Mungu awabariki, mbaki salama na mfanye biashara vizuri. Asanteni sana, asante.
Mheshimiwa Rais, shughuli yote hii ni wafanyabiashara wadogo wanaouza matunda.